Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya Junior Media. Kutokea hapa utapata habari za kimichezo na habari zile ambazo zimetokea na kujiri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video hizi hewani. Na mwanamichezo na mwanahabari wangu, moja kwa moja leo tunaangazia habari za kimichezo ambapo mchezaji Saido Ntibazonkiza ataondoka Simba mwishoni mwa msimu huu wa 2023-24. Tayari ameanza kuaga wachezaji wenzake pamoja na watu wake wa karibu walioko Simba. Na kutokea kule Galatasaray ya Uturuki wametoa kombe la ligi kuu mara 24 kutokana na alama 102 walizozikusanya. Fenerbahce wao wamemaliza katika nafasi ya pili ikiwa ni alama 99 na ni kikombe cha kwanza kwa Hakimu Ziyech akiwa nchini Uturuki. Taarifa nyingine kumuhusu mchezaji huyu Bernard Morrison, ambapo klabu ya soka ya APR ya nchini Rwanda iko inamfuatilia Bernard Morrison mwenye umri wa miaka 31 ambaye mkataba wake wa FAR Rabat unatamatika mwishoni mwa msimu huu. Morrison ameshindwa kuitumikia klabu hiyo kutokana na majeraha ambayo aliyapata mapema mwanzoni mwa msimu. Hata hivyo, Simba wametoa mataji mawili ikiwa ni ngao ya jamii na kombe la muungano, wametoa mwaka 2024. Tukirejea katika habari hizo za kimichezo, mchezaji Novatus Dismas ametoa kombe la ligi kuu nchini Ukraine akiwa na klabu ya Shakhtar Donetsk ambapo alikuwa akiitumikia klabu hiyo kwa mkopo. Shakhtar Donetsk imecheza michezo 30 na kufanikiwa kucheza michezo 22 na kusare mitano na kupoteza michezo mitatu pekee. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo zile ambazo zimetokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo unakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora kabisa kutoka katika channel yako ipendwa. Nikutakie siku njema. Bye bye.